Tunataka kumwambia Rais Samia, maandamano sio harusi. Hatuandamani kwa sababu tuna furaha, tunaandamana kwa sababu tumechukia. Nchi hii watu wanauawa, watu wanapotea, maisha ni magumu, nchi inauzwa, Waarabu wanachukua nchi yetu wanaondoka nayo. Alafu cha ajabu, mwenyekiti, anatokea Makonda eti anakuja kusikiliza shida za wananchi. Nani aliyesababisha hizo shida? Nani aliyesababisha hizo shida? Nani wanaoteka watu? Wanaoteka watu ni serikali ya CCM. Wanaosababisha ugumu wa maisha ni serikali ya CCM. Alafu Makonda anakuja kusikiliza, anatuambia ni kweli kuna matatizo, ni kweli watu wanatekwa, ni kweli kuna ugumu wa maisha, lakini endeleeni kuiacha CCM madarakani. Sisi Chadema tunasema ni kweli matatizo hayo yapo, yamesababishwa na CCM kwa sababu imeshindwa kuongoza nchi hii.
Jana nilienda chuo kikuu Nyegezi kuongea na wale wanafunzi kuhusu haya maandamano. Kwenye ukumbi nilipofika, walikuja vijana wengi waliomaliza chuo wanaoendesha bodaboda. Wanaoendesha nini? Bodaboda. Jana kwa leo tumetokwa jasho kuandamana kupigania vijana kama hawa ambao ndoto zao za kuwa madaktari, za kuwa mtu kwenye maisha yanateketezwa na Chama cha Mapinduzi. Hii serikali imefeli. Ukisoma mitandao duniani, karibia kila mwaka vijana wanatoroka Afrika, wanakufa wakijaribu kuvuka kwenda kutafuta maisha Ulaya, wanakufa kwenye maji. Na tusipoangalia kwa trend ya serikali ya CCM, hata vijana wa Tanzania watajikuta wanaanza kutoroka nchi hii kwa sababu hawana matumaini tena. Ndio maana tumeandamana. Sasa tumeandamana leo, tunaambieni kila siku hapa wapo akina mama wamejiajiri kwenye saluni, si ndio? Wapo mafundi welding, si ndio? Umeme unakatika toka asubuhi. Ndio maana tulisema juzi kwamba haya maandamano yanawahusu hata watu wa CCM wenye nia njema na nchi hii. Sawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wengi nikisema hili huwa hawanielewi. Samia, na natumia neno Samia watu wanafikiri simpi heshima. Kumbukeni rais mkubwa duniani kama Biden anaitwa Biden, haitwi hata rais. Kwa hiyo Watanzania tusione kwamba kumwita Rais Samia tumemdharau, tumemchagua sisi wenyewe. Lakini ya pili muhimu zaidi, asante peoples. Naomba nimalize kwa sababu sina muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachotufanyia Samia katika katiba, anachotufanyia Samia na bunge lake, anachotufanyia Samia pamoja na mahakama yake hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Naomba wale wenye muda mrejee kwenye utangulizi wa katiba yetu ya mwaka 77, hiyo tunaoita mbovu. Samia na serikali yake na bunge lake na mahakama yake kimsingi wanahitajika kushtakiwa kwa kuvunja katiba ya mwaka 77.
Kwenye bunge letu, ndugu zangu, ukijumlisha matokeo ya ubunge ya kila jimbo la Tanzania hii, yapo yametajwa, yametangazwa kwenye gazeti la serikali, ukayalinganisha na matokeo yaliyotangazwa na tume kwenye ripoti yao ya uchaguzi, kuna kura feki zilizopewa wabunge wa CCM takriban milioni 3. Mnanifahamu? Waliopiga kura za ubunge watu takriban milioni 11. Taarifa ya tume inasema Waliopiga kura ni watu milioni 14. Kura milioni 3 za wabunge ni za uongo. Na mnafahamu yule mwenda zake wao alisema, nyie wabunge nyie, kama isingekuwa mie nani angechaguliwa? Kuna kura za uongo milioni 3, na hizo unazipata kwa kulinganisha matokeo ya wabunge kila jimbo na ripoti ya tume yenyewe. Kura milioni 3 za uongo za wabunge wa CCM. Twende kwenye urais. Twende kwenye urais. Hatuna rais aliyechaguliwa na mtu yeyote. Nitawaambieni, sheria ya uchaguzi inasema, sheria ya uchaguzi inasema tume inatakiwa itangaze matokeo ya rais jimbo kwa jimbo, nchi nzima.
Mwanza, wale ambao wameweza kufika kwenye mkutano huu na wengine wengi zaidi ambao tumewaacha nyuma. Kama ambavyo viongozi wenzangu wamezungumza, tumetembea jumla ya kilomita zaidi ya 45 tukichanganya kwa pamoja. Na kote huko tumelakiwa na maelfu na maelfu ya Watanzania wa Mwanza, wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote na wa jinsia zote. Kwa hiyo mkutano wetu wa leo haukulenga wale walioko uwanjani hapa, ila mtambue tumewafikia mamilioni ya Watanzania wengine wa Mwanza na maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu ambao walikuwa wanafuatilizia maandamano yetu kupitia taratibu tofauti mubashara za vyombo vya habari. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Mwanza. Kabla sijaenda mbele, niwakumbushe ndugu zangu wa Mwanza jambo moja kubwa. Tunachokiona Mwanza leo sio matokeo ya kazi ya siku moja, ni matokeo ya kazi yenye maumivu, yenye uvumilivu, yenye ustahimilivu ambao tumeifanya sisi kama viongozi na ninyi kama wananchi kwa muda mrefu. Leo Chadema tunasimama kama chama kikuu cha upinzani kwa sababu kuna watu wengi wametoa jasho, wametoa damu, wametoa muda wao, wametumia busara na akili zao kuifanya Chadema tunayojivunia leo ifike mahali hapa. Tumekijenga chama hiki kwa maumivu makubwa. Wako wengine wametangulia mbele za haki, adhabu yao ikawa ni kwamba walikuwa wanaipenda na kuitumikia Chadema. Na sisi ndani ya Chadema tumesema hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu, ila ambacho ni cha kudumu ni maslahi ya nchi yetu. Ndio sababu kwenye uwanja huu leo, kwenye jukwaa hili, najisikia fahari kumtambulisha rafiki yangu, japo ameshazungumza, nimtambulishe kwa mara nyingine. Karibu katibu mkuu wangu wa zamani. Tuko na baba yetu hapa Dr. Wilbrod Slaa ambaye chama hiki ameshughulika kukijenga. Mpigieni makofi Dr. Slaa. Sasa msiniulize siku hizi yuko wapi. Yuko Chadema, tunamwona yuko jukwani. Sisi hatuna adui wa kudumu au rafiki wa kudumu. Kama yuko tayari tufanye kazi pamoja. Karibu katibu mkuu, Chadema ni chama chako, tunawahitaji wote tushirikiane. Unamwona ndugu yangu Mwabukusi, njoo Mwabukusi, wengine hawakufahamu wewe ni kiongozi wa kwetu wa Chadema wa siku nyingi. Leo wako hapa.